Katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo hapo baadaye tunaenda kushuhudia mbungi ya kukata na shoka, ambapo siku hii ya leo mnyama wa wekundu wa Msimbazi Simba atashuka dimbani kwenda kukipiga dhidi ya CS Sfaxien. Mbele yangu hapa nipo na mashabiki wa kandanda wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa hivi sasa wanatamba na kutembea kifua mbele wakiamini kwamba timu yao inaenda kuvuna alama zao tatu muhimu mbele ya Waarabu. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachali. Naenda kuungana sasa na mashabiki wa Simba. Kaka, habari yako?
Bila kuchoka, ubaya ubwela. Slogan yetu bila kuchoka, ubaya ubwela.
Ndio. Slogan yenu ubaya ubwela bila ya kuchoka. Siku hii ya leo mchezo mwingine wa kimataifa, mchezo uliopita mlipoteza. Leo mnaenda kupambania alama nyingine tatu muhimu. Je, mtatoboa?
Ule ulikuwa ni mchezo mwingine na huu ni mchezo mpya.
Ndio.
Na ule mchezo mwingine ambao wachezaji walienda kupambana wenyewe wakiwa 11. Leo tuko wako na wachezaji wa 12 ambao ndio sisi machizi soka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo ambao kwa hatima yetu mashabiki, mchezo tumeubeba mabegani. Tunaenda kuanikiza kuhakikisha kabisa wale jamaa kipindi cha kwanza mechi tumeimaliza, kwa sababu hizi mechi za kimataifa hizi, yani kila mtu anaambiwa ashinde mechi zake akiwa kwao.
Ndio.
Maana hiyo Simba sisi tumepiga mahesabu juzi kule Algeria tumeongoza goli moja, lakini mashabiki wao walikuwa wanashangilia, utazani wao ndo wameshinda, na iliwasaidia wachezaji wao wakarudi na tukapoteza mchezo. Kwa hiyo leo tunalipa hicho kisasi kwamba tunahakikisha kabisa kipindi cha kwanza tu ile mechi inaisha mapema, kwa sababu sisi kama machizi soka tunasema binafsi tumekata tiketi za VIPB, si ni uongo pacha?
Ndio maana yake.
Hatujakata tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira, tumekata kwa ajili ya kwenda kushangilia mpira. Tumeelewana kwa makubaliano tuliyokubaliana tukiwa na akili zote timamu, tutauangalia marudio. Kinachotakiwa pia tukaanikize mwanzo mwisho kuhakikisha tunaibeba timu yetu mabegani na kuokoa hatima ya soka la Tanzania kimataifa, kwa sababu tumeona kuna wengine tayari walisha feli, ndio tunawaimbia tunawabeba o hawabebeki yao, tunawabeba o hawabebeki yao, mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya. Yani tumewabeba hawabebeki.
Wakina nani hao wasiobebeka?
Upande wa pili tumewabeba hawabebeki, ndio wao tumeona wameenda huko Kongo jana, wametoka na alama moja kwenye mechi tatu. Hatutaki kuwaongelea wao sana, ila tunaongelea kwamba Simba kwa sasa si tumeshikilia hatima ya soka la Tanzania kwa upande wa vilabu. Ndio maana tuko na bendera hii hapa. Tunamaanisha, unajua Simba ni timu ya dunia kwa sasa. Ni klabu ya dunia. Ukiniona mimi natembea na hii, maana yake ni kwamba sitaki kukupa wewe mwandishi wa habari maswali mengi ya kuniuliza wewe Kikuji ni mwana wa Simba kutoka nchi gani au bara gani. Utajua moja kwa moja mimi nina NIDA hapa hapa Simba ilipoanzishiwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhakikisha kabisa tunamheshimisha Mama Samia na pia kuendeleza maendeleo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa sababu gani? Simba kwenda makundi, Simba kuingia robo finali imekuwa kama kutoka mlangoni kuingia sebleni. Sasa tunataka tuhame huko tuende kwenye malengo ya ubaya ubwela wenyewe, kwa sababu ubaya ubwela ni slogan ambao waliponda ponda sana hapa juzi juzi, lakini sasa hivi washaanza kuielewa. Ni kwamba ubaya umerudi, tumekuja kurejesha chochote ambacho kinashindaniwa kiuhalali mbele, hata liwe ni jagi iliyo linashindaniwa kiuhalali. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaanza na haya mashindano ya kimataifa kwenye ligi tunaongoza. Kwa hiyo deni tu kwa mashabiki wa Simba wanapoingia pale Taifa, naomba wasiwe watazamaji, wasiwe makocha, wasiwe mabosi, wasiwe waandishi wa habari, wasiwe watu wa matukio, wawe machizi soka. Tuhakikishe timu tunaibeba mabegani, kwa sababu ukimkumbusha Ateba, mimi namuita Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba Mbinda. Ukimkumbusha kwa kumwanikiza, anajua kabisa pale jukwani nina deni. Kwa hiyo anapambana, wachuga wanasema ya hela yote. Akishapambana ya hela yote, timu ikipata matokeo ndo mshahara wangu. Kwa sababu Simba hata iwe na wawekezaji wa bilioni 900, kama hakuna matokeo ambayo tunayahitaji, hakuna furaha. Lakini timu inaposhinda, mimi hapa natoka Lushoto Tanga, nakuja kuungana na ndugu yangu Alikiumbe hapa. Sawa, lakini naiona Lushoto kama yani natembea kwa miguu yani. Umeona? Kwa ajili gani? Ningeweza kukaa nyumbani na kifurushi nimelipia niangalie mpira. Ushanielewa? Lakini sijaona kufanya hivyo, kuitendea haki timu yangu ni kuja kwa Mkapa. Kuja Mkapa sio kwa sababu nimenunua tiketi niende kukaa pale nisubiri nani anifanyie. Waswahili wanakuambia hivi, dhamira ikipanda msuli, hata msuli unafungwa mkanda. Dhamira imepanda kwa wanasimba, tumefunga msuli mkanda. Tunasema hivi, leo tunaenda kuonyesha kitu kinaitwa vitendo Dhidi ya maneno, vitendo dhidi ya maneno. Tunahakikisha kabisa timu yetu tunaibeba mabegani ili hata wale wachezaji wetu ambao kuna muda tunawalaumu kwamba wanajisahau sahau, wajue kabisa Simba wamekuja kupambana, hawajaja kufanya kitu kingine chochote, kwa sababu unaweza ukamlaumu Ahoua kwamba kwa nini pale hajafanya hivi. Ikiwa wewe umepoa, kuna muda wachezaji timu walizotoka ni za shida shida, wamekuja Simba ambao ni timu kama inaendeshwa kisasa kama Manchester City, kama Bayern Munich, kama Real Madrid. Kwa hiyo mchezaji akija pale kuna muda anajisahau. Unajua hata mtoto wa bosi kuna muda anasahau kama kuna njaa. Kwa hiyo sisi ndio kuwakumbusha kwamba jamani, huku jukwani sisi tuna njaa ya matokeo. Ndio maana ukuta tumewahi saa hizi mapema hapa bila kujali. Hapa tumejitia mihogo hapa na maji. Unajua mihogo inakaa tumboni sana. Maana yake ni kwamba yani tunahakikisha kabisa tunaanikiza. Ukinunua maji ukiweka hivi, rejeta imekaa sawa, chombo inawaka, tunahakikisha kabisa timu yetu tunaipeleka, tunapata matokeo.
Ali Kiumbe, mara nyingine tena mnyama yupo katika uwanja wake wa nyumbani Mtatamba.
Naam. Kwanza sisi tunasema wana ubaya ubwela, na unajua tu Aisha, hivi sasa tuko vizuri, tumejipanga kuhakikisha kwamba heshima yetu inarudi, na unaona kabisa, umeona tajiri alivyorudi, ametia tia pesa hapa, watu wanaonesha kabisa mashabiki tuna morali wa kutosha, unaziona bonanza, unaziona yani kuna vitu fulani ambavyo mashabiki bado wanabaki mashabiki wa Simba ni tofauti kabisa na mashabiki wengine. Lakini tukija kwenye ubora wa Simba hivi sasa unaona Fadlu Davids ametengeneza kikosi kiko katika uimara, lakini Aisha sasa hivi tunapigwa sana misumari. Hiyo tunapigwa sana misumari.
Misumari imeanza.
Si unaona? Unajua kiwango ambacho alikuwa anacho Deborah Fernandez Mavambo ni tofauti na hivi sasa. Kuna kitu kimepungua hivi sasa. Nini shida? Ni misumari tunayopigwa.
Watani zenu ukiwasikiliza nao wanalalamika kama nyinyi, wanasema mnacheza mechi zao.
Misumari si tunapigwa na huku upande wa pili, hususan hawa watani wa jadi. Hawa watani bwana wanahakikisha hivi sasa Simba inapokuwa inacheza sasa hivi si tena kwenda kuwapokea wageni. Sasa hivi bwana kwenye vibuyu wanapuliza sana. Yani leo hivi unaweza ukaona hivi tuko huku kuna watu wako huko wanakesha usiku na mchana kuhakikisha hii mechi tunaipoteza. Lakini sisi nao tumesema ni ubaya ubwela, tukichungulia na wenyewe wanachungulia kuhakikisha kwamba ubaya ubwela unaendelea. Na mimi naweza nikasema hivi.
Hayo maneno yao wacha waongee, muda umefika, wamechana mkeka. Nga maneno yao wacha waongee, muda umefika, wamechana mkeka.
Ndio tunasema kwamba hayo maneno yao ache waongee, lakini muda ukifika mkeka unachanika. Ndio ile sherehe jana watu wanashangilia sare. Ile TP Mazembe ni TP ambayo hivi sasa tunasema ni tia tia maji. Hivi sasa Katumbi amerudi pale, tunaona kama anakusanya kusanya, lakini mpaka sasa hivi bado, kwa sababu Yanga mchezo aliocheza ingekutana na timu yoyote hapa Tanzania ya ligi kuu, yani ikutane na Coastal Union ama ikutane na Mtibwa ama na nani, wangewapiga goli nyingi sana. Lakini tunasema ubaya bora unaendelea, na sisi hivi sasa tumejipanga, tumejiandaa. Hivi sasa Simba hii unasema ubaya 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 ubaya
Ubaya ubwela, ubaya, ubaya ubwela, jirani ubaya, ubaya ubwela, ubaya ubaya, ubaya ubwela, jirani ubaya, ubaya ubwela.
ubaya ubaya ubaya. Kwa hiyo tunasema ubaya ubaya.
Leo X-Fen Function wanakufa ngapi hapa?
Bwana, hapa umekosa kosa. Unajua sisi wataalamu wa soka sisi hatutakigi sana.
Mlivyochungulia.
Hatutakigi sana. Unajua bwana, na mzee wangu mmoja toka Tanga huyu anaitwa Mzee Zuberi Shime huyo. Tayari keshachungulia, akaniambia bwana mapema tu bwana hiyo game ni ngumu kweli kweli, itakuwa ni ngumu kweli kweli, lakini matokeo yako mazuri. Kwa hiyo tunaamini leo tunatoka, hakuna tatizo, hakuna problem. Tunaweza tukasema hivi sasa tumejipanga, tumejiandaa. Ondoa pressure.
Kamati za ufundi ziko salama.
Sasa hivi ubaya ubwela kweli. Sasa hivi ubaya ubwela kweli. Kuna password tutakupa.
Kama tuondoki vile, kama tuwafungi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuondoki vile, kama
Kama tuondoki vile, kama tuwafungi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuondoki vile,
Dakika 9.
tuwafungi vile.
Mimi tuonane baada ya dakika 90.
ubaya.
Yaani tunasema bila kuchoka, yaani dakika 90 wewe tutafutane, tupongezane, sio kitu kingine.
Mpira dakika 90.
Najua hivi hii klipu unaenda kuipandisha muda si mrefu, uwasaidie tu kuwakumbusha wana Simba wasije muda wa waheshimiwa kuingia uwanjani, waheshimiwa wachezaji waje muda ambao tunatakiwa sisi tuingie tukawapokee wachezaji wetu, wajue kabisa wana deni pale jukwani, hakuna kutufanyia, ni sisi wenyewe tufanye.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Asante sana.